Muda ndio huu utafika ya kwamba atakuja kutuondolea maneno kinyume na ndoto zetu, kinyume na vision zetu. Atatuletea maono yenye faida. Ni kwa sababu kuna maono hayana faida. Yale maono ambayo atatuletea ni maono ambayo yana faida. Nitakomesha mithali hii, wasiitumie tena kama mithali katika Israeli, lakini uwaambie siku hizo ni karibu na utimilizo wa maono yote. Kwa maana yatakuwapo tena maono yote ya ubatili wala ubashiri wa kujipendekeza katika nyumba ya Israeli. Maana mimi ni Bwana Mungu, mimi nitanena na neno lile nitakalolinena litatimizwa, wala halitakawilishwa tena. Maana katika siku zenu, ewe nyumba iliyoasi, nitalinena neno hili na kulitimiza, asema Bwana. Kwa hivyo kile Mungu huwa anasema huwa anafuatilia. Amesema ya kwamba yale maneno yeye mwenyewe atasema, maono yale ambayo atayaleta kwenu yatakuwa ya kutimika na hatakawia tena. Kwa hivyo tuwe watu wa kungoja. Pengine tunaweza kuona sisi Mungu amekawia kutubariki. Pengine umekaa hivi ukaona mimi natamani nione tushosho twangu, watoto wakina Chalo, lakini naona miaka ni kama imesonga sana, ni kama sitawaona. Kwa hivyo yale maono nilikuwa nasema nitaona watoto wa watoto wangu, naona ni kama haitatimika. Lakini Mungu anatuambia kwamba, neno la Mungu linatuambia kwamba halitakawia. Wewe ndio unaona kama linakawia, halitakawia. Na hata kama litakawia, anasema ya kwamba lazima ataleta maneno yake na atatimiza. Mwingine anaona kama uliambiwa ati maisha utakaa miaka 100. Lakini ukiangalia unasema mimi niko cancer stage 4. Kweli niko cancer stage 4? Na nasema ya kwamba nitafikisha miaka 100, itawezekana? Unajiwekea kamethali kwamba ni stage 4 ya cancer. Ona ikigeria siwezi kufikisha hiyo miaka. Unajiwekea hiyo mithali. Niko cancer stage 4. Siwezi fikisha miaka 100. Hata siwezi fiki. Last time niliwaambia kuhusu mama ambaye alisema alipatikana na kansa. Na akasema ya kwamba miaka yangu imesonga sana. Hii kansa itafanya nichukue vitu zote za watoto wangu niwaache maskini. Kwa hivyo aliwaambia mwachane na mimi. Naona niko karibu na kufa. Akawa na mithali ya kwamba maisha yake imekuwa fupi na hata siwezi endelea. Hata niking'ang'ana kuendelea haiwezekani. Lakini Mungu ni mwaminifu. Anatuambia hizo mithali ambazo tunajiwekea tuachane nayo. Huyo mama saizi amepona. Zile pesa alikuwa anafikiria hata zipata, aliambiwa tu naenda utafuta 30K. 30K haiwezi kuonyesha nini kufanya mtu atibu kansa ishe. Si ni kidogo sana. Lakini aliambiwa tafuta 30K ukuje kuona daktari. Na alikuwa anatoa ushuhuda ya kwamba mimi nimefanya nini? Nimepona. Ile mithali yake ya kusema ya kwamba maisha haiwezekani tena kuendelea. Naona ni kama nikifika mwisho. Mungu akaifanya nini? Akaicancel. Na akasema utaishi. Tuache mithali ya kusema sioni kama nitaenda mbali, miaka imesonga siendi mbali. Sioni kama huyu mtoto atasoma. Ni kwa sababu hata mshahara wangu ni kidogo sana. Mithali. Sioni kama nitaweza kukaa kwa hii nyumba ya one bedroom, nataka nirudi single. Kwa sababu naona ni kama maisha imekuwa ngumu. Tunajiwekea methali ya kwamba hatutaweza. Na ndio Mungu anasema hiyo mithali Haitasikika tena. Andũ mationanaga ngumo ya mũthemba ũcio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩngĩ. Ni kwa sababu anakuja afanye nini? Amalize hiyo methali. Ile maono ambayo utakuwa ukiyaona, Mungu anasema itimiza. Ile maono ambayo utakuwa ukiona, atakuwa akiifuatilia. Ni kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Tuache mithali, tumwamini Mungu. Ni kwa sababu Mungu anapenda watu ambao wako na imani ya kwamba tunaendelea mbele, tunaendelea mbele, ya kwamba tutaweza. Tubadilishe methali zetu ya kwamba tutaweza. Jambi, usiseme ya kwamba maisha ni kama imekuwa mzito, mimi naona ni kama hii university sitamaliza. Sema maisha ni mzuri. Pesa ziko. Mungu anapeana pesa na nitamaliza shule vizuri. Ya kwamba hao watoto wangu watasoma vizuri. Hata kama naenda nafanya kazi ya shilingi 300 kila siku ama 200 kila siku, I believe ya kwamba huyu Mungu ambaye amesema maono yetu atayafuata na atayatimiza, atakuwezesha kusomesha watoto wako, atakuwezesha kuvalisha watoto wako, atakuwezesha kulisha watoto wako. Tuache kusema maisha ni ngumu, tuache kusema haitawezekana. Ni kwa sababu Mungu anaweza yote na hakuna jambo lililo ngumu mbele ya Mungu. Akasema ya kwamba hii mithali itaisha katika nchi ya Israeli. Nami nasema hii methali iishe katika Jesus is the King Gospel Ministry. Ya kugaga ti kwega iishe katika Jesus is the King Gospel Ministry. Tuseme sisi ni washindi. Sisi ni washindi. Sisi tunaweza. Sisi tunaweza. Tutige maũndũ ma kuuga gũtingĩhotekana. Ni kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na atatuwezesha. Ezekieli akaambiwa, nenda uwaambie ya kwamba hiyo mithali itafika mwisho na haitatajwa tena katika nchi ya Israeli. Nasi tuombe ya kwamba hii mithali iishe katika midomo yetu, hii mithali iishe katika maisha yetu, na tumwamini Mungu atatenda makuu, na tumwamini Mungu ni Mungu ambaye anafuatilia yale amesema. Ndio ametuambia katika neno lake ya kwamba chochote ambacho nimenena, kile gĩothe atwĩrĩire, ile ametuambilia, lazima atafanya nini? Lazima atatimiza. Na tuamini ya kwamba atatimiza, hata kama itachukua muda. Mungu atafanya nini? Atatimiza. Kuna wimbo huwa inasema Mungu atatenda hata kama itachukua muda. Ha? Aha. Aha. Jua Bwana atatenda, atatenda. Hata kama itachukua muda atatenda. Ile kitu ya muhimu hapa ni ile hali ya kungoja, ile hali ya kungoja, ya kutochoka. Juu ukichoka, wakati mwingi, wakati ule umechoka, wewe unarudi nyuma, unarudi nyuma, hautaendelea. Ukichoka uendelee, unakaa pale ama unarudi nyuma. Na wakati huo Mungu amekuja kufanya nini? Kutimiza ndoto yako, amekuja kutimiza maono yako, lakini anakuta usharudi nyuma, anakuta ni kama umekufa moyo. Kwa hivyo tusiwe watu wa kufa moyo, tujue ya kwamba ni Mungu mwaminifu. Amesema hizo ndoto tuziondoe, hizo mithali tuziondoe, mithali ya kusema haitawezekana tuziondoe. Ni kama haitawezekana tuziondoe, ni kwa sababu atatimiza yale ambayo amesema. Just wait, ungojee kile Mungu atatenda, ni kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Mungu akaweza kuwabariki tunapoondoa hizo mithali katika midomo yetu na tuweke mithali nyingine mpya ya kusema tutaweza na tutaendelea katika jina la Yesu. Mungu akaweza kuwabariki.